Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mawaziri wa Afrika Mashariki wakiwemo wa mambo ya nje wamekutana jijini Dar es Salaam leo kwa lengo la kupokea taarifa mbalimbali za hali ya nchi ya Burundi kabla ya kuikabidhi taarifa hiyo kwa marais wa nchi hizo katika kikao kitakachofanyika kesho jijini Dar es Salaam. Akizungumza kabla ya kuanza kwa kikao hicho, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa nchini Tanzania, Mheshimiwa Bernard Membe, amesema kikao hicho kitapokea pia taarifa za wanasheria kutoka nchini Burundi na kutoa mapendekezo kwa marais katika kikao chao cha hapo kesho.
Kuhusu uamuzi wa Mahakama ya Katiba ya Burundi kuruhusu Rais Nkurunziza kushika temu ya tatu au kugombea na temu ya tatu, na wale ma attorney generals, wanasheria wakuu wamefika hapa, lakini pia kuna timu ya washauri maalum wa Afrika Mashariki, eminent persons akina Mzee Warioba, na wenyewe walitakiwa watupe taarifa yao katika kikao hiki, na taarifa zote hizo zitachanganywa na taarifa ya mwenyekiti wa mawaziri wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ambayo ilikwenda Burundi kukutana na uongozi tena wa Burundi pamoja na makambi ya wakimbizi. Taarifa hiyo itachanganywa na hiyo, alafu baadaye tutaiandika ripoti yetu leo.
Tuendelee na Kurasa. Vijana wasomi katika vyuo vikuu nchini Tanzania wameshauriwa kujikita zaidi katika fani za masomo ya hifadhi ya jamii kutokana na idadi kubwa ya Watanzania kutokuwa na uelewa juu ya faida zilizopo iwapo mtu atajiunga katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Mkurugenzi wa utafiti, tathmini na sera kutoka mamlaka ya mifuko ya hifadhi ya jamii nchini SSRA, Ansagal Mushi, ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Usimamizi wa Fedha cha IFM.
Lakini kwa sababu hifadhi ya jamii haijapewa nafasi yake, kunakuwa na tatizo hilo la uelewa, kunakuwa na tatizo hilo la watu kufanya kazi nyingi lakini zisizo na tija vya kutosha. Kwa hiyo ujumbe wangu kwao, watambue nafasi yao katika jamii na watambue kwamba sio mtu atawapa kazi, ni wao watatambua kazi zao ziko wapi kwa ufahamu wao na kwa kushawishi jamii yetu iweze kwenda katika mstari ule unaostahili. Uzuri, ziko sera ambazo zinazungumzia hifadhi ya jamii, kuna kazi nzuri ambazo zinafanyika, na naamini miaka ya ijayo tutakuwa na mtazamo tofauti sana.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Manahodha wa boti za uvuvi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kitendo cha kukatishwa leseni za uvuvi kwa kila kisiwa au kituo cha uvuvi wanachofika, jambo ambalo wamesema watalazimika kushindwa kuendelea na shughuli hizo. Wakizungumza jijini Dar es Salaam leo, manahodha hao wamesema wanalazimika kutoa fedha mara 3 hadi 4 kwa siku kwa ajili ya kukata leseni, ambapo kila eneo limekuwa likitoza fedha tofauti na hivyo kujikuta wanatumia hata fedha ambazo zingeweza kutumika kwa ajili ya mahitaji yao ya kila siku.
Kwa sababu tukienda kama sasa hivi Mafia wanaokata leseni, wanatusumbua. Kama hujakata leseni inabidi unakamatwa, afu wanakupiga na faini. Wakati leseni ndio hiyo hiyo na muhuri ndio huo wa Jamhuri mmoja wa Muungano.
Ukienda Mafia sasa hivi unakatishwa leseni, ukija Dar es Salaam unataka leseni karibuni 3 au 4, masababu kila wilaya ina maana ijitegemee na leseni. Kwa hiyo hili ndio kero kubwa sana, ndio shida sisi wavuvi. Wakati utakuta mtu huyo huyo mmoja dereva anajifundisha gari labda VETA, anakata leseni ya Dar es Salaam, basi atakwenda Bukoba hiyo hiyo, atakwenda Mwanza hiyo hiyo, atakwenda kila sehemu hiyo hiyo.
Lakini tunichoomba serikali iliangalie swala hili la leseni, kutokana kwanza kipato chetu sisi cha hali ya chini, alafu kila sehemu tunakata leseni. Unaweza ukaambiwa Mafia bei yake, unaweza ukaambiwa Temeke bei yake, ukienda Zanzibar unaambiwa bei yake, lakini ni shughuli ile ile ya uvuvi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojitokeza hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa.